بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Baadhi ulama na wakaenda na kauli baadhi ya wanavyuoni ila anna man taraka ramadhana mutaamida, kwamba yule ambaye ataacha Ramadhani kwa kukusudia, bimaana asifunge, la qadaa alayhi. Baadhi ya maulamaa wanasema hafai kulipa juu yake, bali yukthiru min siyami nawafil, bali anatakiwa akithirishe, afanye kwa wingi, afunge zile swaumu za sunna. Mwanaelewa Kiswahili hapo eh? Wa huwa madhhabu dhahiriya, na hayo ni madhhabu ya adh-Dhahiriya. Wakhtarahu Ibn Taymiya, na kauli hiyo kaichagua Ibn Taymiya wa Ibn Uthaymin. Sasa swali linakuja hapo, wapenzi katika imani, ikiwa huyu mtu hafungi mwezi wa Ramadhani na ni lazima, ni faradhi kwake, na alikuwa hafungi, hivi jamani, siku za kawaida atafunga saumu za sunna kweli kabisa? Yawezekana kweli? Ili aweze kufidia na kukava ile miezi ambayo alikuwa hafungi. Hii ni kauli ambayo iliyochaguliwa na Ibn Uthaymin na Ibn Taymiya ya kwamba asilipe ule mwezi wa Ramadhan, lakini ajaribu kufunga zile siku ambazo ni za sunna, yani afunge saumu za sunna. Mwajua maulama hawa nikiangalia kwa undani zaidi, wamekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twendeni taratibu jamani, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikemea sana jambo la kuacha swala. Tuelewana vizuri eh? Amelikemea sana jambo la kuacha swala. Sasa wale ambao kwamba mathalan watakuwa wameswali lakini swala zao zina mapengo pengo, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba siku ya Kiyama Allah jalla fi ula atawaambia malaika wake, hebu muangalieni mja wangu, je, kuna swala huko za sunna? Ikiwa kuna swala za sunna, ili ziweze kuchukuliwa, zijaribu kukava yale magapo ambayo kwamba ni ya faradhi ambazo hakuswali. Mmenielewa eh? Sasa na hapa wanakuja ya kwamba asilipe, lakini anachotakiwa afanye nini? Afunge saumu za sunna. Qala Ibn Taymiya, najaribu kuangalia kauli zao eh? Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya, wala yaqdi mutaammidan bila udhrin, na wala hatolipa yule aliyekusudia pasipo na udhuru, sauman wala sala, asilipe ibada ya saum wala ibada ya nini, ya swala, wala tasihu minhu, na wala akilipa hawezi ikakubaliwa swala yake wala saumu yake. Shekhe, mwanielewa huyo ni nani? Ibn Uthaymin. Yeye anasema asilipe kwa sababu gani? Afwan, huyo ni Ibn Taymiya anasema asilipe kwa sababu hata akilipa hiyo swala yake haikubaliki wala saumu yake haikubaliki. Sio mimi na nukuu, jamani, mnielewe. Nenda kwenye kitabu Al-Ikhtiyaru Al-Fiqhiyya ukurasa 460, hayo maneno utakwenda kuyapata. Waqala Ibn Uthaymin, Ibn Uthaymin naye anasema amma law taraka sauma min al-asli mutaammidan bila udhur, ama atakapoacha kufunga tangu asli kwa kukusudia pasipo na sababu ya kisheria, farajihu, Ibn Uthaymin anasema iliyokuwa sawa, annahu la yalzamuhu alqada, kwamba huyo mtu haimlazimu kulipa, liannahu, kwa sababu ya mtu huyo, La yastafidu bihi shay'a, hawezi kufaidika na huko kulipa kwake chochote. Kwa nini? Idh annahu au idh innahu lan yuqbala minhu, ni kwa sababu atakapoamua kulipa haiwezi kukubaliwa kutoka kwake hayo malipo yake. Fa innal qaidata, anasema hakika ya kaida, hakika ya msingi, anna kulla ibadatin muakkatatin biwaqtin muayyan, kwamba kila ibada imepangiwa wakati wake maalum. Si Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa anasema ya kwamba ni kwa sababu kila ibada imewekewa wakati wake maalum. Fa innaha idha akharat an dhalika alwaqti almuayyan bila udhrin, hakika ya ibada hiyo atakapoichelewesha kutokamana na wakati wake akaja kuifanya kwenye wakati mwingine pasipo na sababu, lam tuqbal min sahibiha, ibada yake hiyo haikubaliwi. Halo, mwanielewa eh? Leo kuna kizaazaa kidogo hapa eh? Hayo maneno kayaangalie kwenye Majmuul Fatawa kitabu nambari 19 ukurasa 89. Wapenzi katika imani, kauli ambayo ina nguvu ukiangalia baina ya kauli mbili hizi ni kauli ya kwanza ambayo anatakiwa atubie, pili anatakiwa afanye nini? Alipe. Kwa sababu gani? Ikiwa Allah jalla fi ula, yule mwenye sababu ya kisheria aliyemruhusu ale, kama mfano wa mgonjwa, mwanamke ambaye yuko hedhini, tuelewana vizuri, mwanamke ambaye yuko kwenye damu ya uzazi, mtu ambaye yuko safarini, ametaka aje alipe siku nyingine akiwa tahara na akiwa amerudi kutoka safarini au amepona yule mgonjwa. Iweje kwa huyo ambaye kwamba hakufunga pasipo na sababu, yani ameamua tu ajipige ale basi ashibe, alafu aachiwe tu asilipe? Hii ndiyo kauli mimi nasimama nayo. Huyu jamaa lazima atubie na lazima alipe ili ajue ule uchungu na uzito. Wewe ule bure bure tu tukuachie hivi hivi. Tihani shekh. Namaliza shekh. Swali langu la pili la mwisho, wama hukmu man taraka sawma shahri Ramadan jahidan lifardiyatihi, ni ipi hukumu kwa yule ambaye kwamba ataacha mwezi wa Ramadhan akanushe na kupinga hakuna nguzo inayoitwa saumu Ramadhan? Yani akwambia bwana kitu kinachoitwa saumu Ramadhan hakuna kwangu, sielewi. Mimi najua sala ipo, najua haji ipo, tuelewana vizuri eh? Akaanza kukutajia zile baadhi ya nini ya nguzo za Uislamu, lakini akifika kwenye nguzo ya somo, ah bwana, hiyo mimi sikubali kabisa, sikubaliani nayo. Sasa hukumu ya mtu huyo ni ipi? Man taraka sawma shahri ramadhana jahidan lifardhiyatihi, mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kukanusha na kupinga juu ya ulazima wake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri. Mwanielewa vizuri hapo?
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.